Hali ilivyo ndani ya Milele FM.
Hello.
Hello.
Ndugu.
Yes.
Habari ya leo ndugu yangu.
Salama sana.
Unaitwa nani? Uko wapi?
Kwa majina naitwa Gilbert
Gilbert.
kutoka Kitale.
Yes, Gilbert wa Kitale.
So mimi naitwa Gilbert kutoka Kitale.
Ndio.
Na kidogo kuna issue ilikuwa inanisumbua.
Ndio.
Na nikasema nitakuja niongee na nyinyi watu wa Milele.
Ndio.
Aha.
Angalau nipate usaidizi wenu.
Kabisa.
Kuna mwanadada mmoja hapo ndani ya Milele FM.
Eh?
Eh?
Kuna mwanadada mmoja hapo ndani ya Milele FM.
We.
Hapa hapa ndani ya Milele FM.
Ndani ya Milele FM na Media Max kwa ujumla.
Ngoja Gilbert, ngoja kidogo ndugu yangu.
Huyu jamaa.
Sikuwa natarajia sana utatupeleka hivyo.
Wewe.
So okay, kuna mwanadada mmoja hapa hapa ndani ya Milele FM.
Ya ndani ya Media Max kwa ujumla na Milele FM kabisa haswa.
Ni bibi yako?
Hata
Ni demu wako?
Ni bako.
Hata
Ana mimba yako?
Ana kabisa.
Huyu Gilbert anaelekea wapi huyu?
Kuna yapi ndugu yangu?
Wewe ngoja.
Yes.
Kumbuka sisi tunafanya kazi hapa hapa, kwa hivyo
Endelea Gilbert, endelea Gilbert.
Siendelei na hii Mwakideu.
Naomba tu niruhusu ni kwa dakika moja basi niseme kile ambacho kimo rohoni mwangu.
Ndio.
Kuna msichana hapo mmoja, kusema ukweli, kwa muda mrefu nimempenda.
Aha.
Sasa wewe.
Sio kwa ubaya kwamba pengine namtafuta kwa mambo mabaya, lakini kutoka ndani ya roho yangu nimempenda.
Gilbert, umempenda kabisa na moyo wako First Lady Wilbroda.
Hata
Umempenda na roho yako yote Mama Taifa Eva Mwalili.
Yote taifa mpaka Galilaya.
Si huyo hata.
Enyewe yako yote
Umesema roho yako yote imempenda kabisa Maureen Muhove.
Hata
Sasa Gilbert, unataka nini tena ingine sasa wewe? Sababu mahali tumefikia saa hii
yes.
Tushamaliza Milele FM kabisa.
Ni kuhang up tu simu yako.
Kwa hivyo mimi nitajifungia roho kivyangu.
Ama tuseme hivi.
Tuseme hivi
Yes. Yes.
Kwa hiyo umempenda kabisa presenter 001D.
Hicho ni kiumbe kizito huyo, hapana.
Mimi naona list imeisha, list imeisha Gilbert.
Unamwogopa D wewe.
Hata huyu ambaye ninakwambia nimempenda, nimemfuatilia kwa muda, nimemfuatilia kwa muda.
Ai. Ni nani huyu Mwakideu huyu?
Vipindi vyake nimekuwa navyo karibu.
Ndio.
Na imefika mahali hata nimeenda mpaka kwa DM yake ya Instagram nikamDM.
Mama yangu.
Umezama, umeslide kwa DM.
Ya.
Nimeslide mpaka kwa DM, but nasikitika kusema kwamba sijaipata reply hata moja.
No, relax. Gilbert.
Breathe in.
Yes.
Gilbert, tulia.
Yes.
Unajua kwa nini?
Yes. Yes.
Sasa uko kwa hali ilivyo na tuko hapa kukusaidia.
Mhm.
Yeah, bas.
Mhm.
Kama umekuwa ukiongea peke yako kwa DM, sisi tutahakikisha kwamba DM zako zinajibiwa na umeongea naye, na ikiwezekana Mungu akipenda msikizane
Yes. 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 Yes.
na mambo yawe mazuri.
Mungu asipopenda pia. Mungu asipopenda Mwakideu kuendelee nini? Hebu Gilbert atuambie yeye ni nani kwanza kwa ufupi tu.
Nitashukuru sana.
Unamtaka kumuoa?
Ningependa mwanzo tuongee juu hiyo ni process.
Okay, ni nani kwanza?
Iwapo nitampata.
By the way, ni nani huyu tunamuongelea?
Ni nani huyu?
Anakwenda, mtoto anakwenda kwa jina Mama Mercy Mmbone.
Mama yangu, Mercy Mmbone. Na Mercy Mmbone nilikwambia wewe
Mercy Mmbone
Kabisa kabisa.
ambaye anaingia sasa hivi kwa Kazi Mpango.
Anaingia Kazi Mpango baada ya kutoka.
Na ambaye unajuanga ameokoka?
Na ningependa mtu ambaye ameokoka kabisa.
Wewe mwenyewe umeokoka?
Na nilimjua Yesu kitambo, mimi si mgeni katika Ukristo.
Kwa hivyo umesema roho yako yote imetulia pale kwa Mercy Mmbone.
Kabisa kabisa.
Hey,
Hivi nikimleta Mercy Mmbone studioni saizi, una lipi la kumwambia?
Roho yenyewe itafunguka
Roho yenyewe umesema itafunguka
kwa mpigo.
Wewe Gilbert, wewe una umri mgani Gilbert?
Wacha Mercy Mmbone akuje studioni.
Mimi na umri wa miaka 35.
Aya.
Basi kaa standby, tulia hapo ulipo.
Aya.
Usiondoke na usitetemeke.
Aya.
Yes.
Vuta pumzi yako vizuri.
Yes.
Usiwe na wasiwasi.
Sanitize.
Yes.
Sanitize.
Ties.
Yes.
Mtoto wa kike Mercy Mmbone ameingia studioni tukiongea hivi.
Relax.
Yes.
Amevalia smart ajabu.
Yes.
Umbo ni umbo maridadi kabisa.
Hapo sasa.
Nywele zake mashallah. Ngozi nyororo ajabu.
Rono.
Yes.
Sauti yake.
Yes.
Nataka utulie kabisa Gilbert, manake hii opportunity sitakupatia tena.
Yes.
Na usirudi tena kupiga simu hapa siku nyingine.
Manake ukiharibu utajilaumu mwenyewe ndugu yangu.
Yes.
Uko na dakika moja ndugu yangu.
Shikilia simu, tunarudi hapo hapo kwako katika muda mfupi ujao.
Okay.
Usiondoke Gilbert. Rasmi katika hali ilivyo, ikiwa tuko naye Gilbert kutoka maeneo ya Kitale, amesema roho yake, moyo wake, damu yake, akili zake, mwili wake na kila kilicho chake kimetulia tuli kwa Mercy Mmbone.
Mwakideu, mimi siendelei, mimi natoka.
Ha?
I can't stand this. Mimi siendelei.
Sasa Gilbert nimemweka katika line ya simu, nataka nimpatie ino fursa. Natumai kwamba hajatoweka. Ikiwa ametoweka basi yeye ni muoga, lakini kama hajatoweka basi yeye ni simba wa Kitale. Gilbert, uko bado?
Bado nakusubiri.
Huyu jamaa.
Asante sana Gilbert.
Yeah. Yes.
Kwa dakika moja
Yes.
niko naye Mercy Mmbone studioni,
Ningependa kumsikia sana.
naomba umsalimie kwanza.
Okay. Habari ya Mercy?
Niko salama Gilbert.
Habari ya Nairobi?
Nairobi kuko salama, jua tu joto kiasi, lakini tuko salama, tunashukuru.
Nashukuru kukusikia pia. Kwa hivyo mimi nimekuja hapo studioni, nimepeana hapo ujumbe wangu hali ilivyo, na kwa sababu ya muda, maanake tunaingia mida yako ya kwanza kazi pia, tutachukua muda mrefu.
Naam.
Kwa kweli Mercy, kusema ukweli, nimekujua si jana, si leo na si saa hii. Tangia ukianza kupiga uga wa milele, akaja akachukua Vincent Voyo, kisha ukaja kwenye kazi mpango.
Naam.
Amekuwa nakufuatilia hapa kwa hapa,
Naam.
na kidogo niruhusu tu nikwambie kwamba bila kupita kando kando, roho yangu ishakupenda kwa muda,
Oh.
nimekupenda kwa muda, na ile ni ile fursa tu nilikuwa naomba kwamba siku moja angalau niweze kupata nafasi ya kukwambia hii. Imenichukua muda kidogo, ninajua hata nimekuwa at times nimekuwa na slide mpaka DM yako, but unfortunately replies zimekuwa haba na sijaichukulia kwa ubaya, maanake najua wewe ni mle mtu ambaye ako busy hapa pale kidogo, lakini kwa leo hii tangia nilipopewa hii fursa, na kuomba tu ya kwamba uniruhusu siku moja tupatane, tuongee, iwapo tutaelewana, nitakuwa ule mwanaume mmoja ambaye atakuwa amefurahi kabisa katika hii dunia, na ninaahidi kwamba siku moja nitakuja kuifanya dunia nzima iwe kama kijiji kidogo kwako.
Naam. We. Asante sana Gilbert, na napenda ujasiri wako, maana si kila mwanaume atajitokeza na kuzungumza yaliyo moyoni mwake jinsi ambavyo umefanya.
Kweli.
Mimi nashukuru sana kwa yote ambayo umesema. Asante sana kwa kunipenda, asante sana kwa mapenzi ambayo umenionyesha. Samahani pengine si kuona ujumbe wako pale kwenye DM, maana napata jumbe nyingi sana na kuzisoma zote inakuwa shida, ndio maana pengine si kureply.
Yes.
Na niseme nashukuru, asante sana kwa mapenzi, lakini kidogo nitakudisappoint.
No, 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 no.
Nisema ukweli.
Wewe hautaangusha boy child tukiwa hapa.
Tulia, tulia, tulia.
Okay.
Mercy, na kuomba utulie kabisa. Umemsikia Gilbert kwa sauti ya upole na sauti ya heshima na sauti, yani nikimsikia kwa sauti yake ni mwanamume ametulia sana.
Nimemsikia vizuri. Vizuri kabisa. Na nimemsikia vizuri. Na nimependa ujasiri wake na jinsi ambavyo amejieleza. Nimependa kabisa. Nimemheshimu.
Ni mwanamume ametulia sana.
Nimemheshimu. Sio kila mwanaume atafanya hivyo.
Nikisikia kwa sauti yake,
Hata MCA Tricky pengine hana huo ujasiri, unajua?
tena anakujua toka zamani, tena
Kitambo ananielewa
Ese.
amekufuatilizia, tena amekupenda tangu jadi, amekuwa akikufuatilizia tangu kwenye DM.
vizuri. Of which nashukuru sana.
Kitambo.
Lakini Aleki,
Mercy, Mercy, Mercy,
Huwezi jua ni kitu gani anafanya huko akikumiss, huwezi jua.
lakini sasa Tricky jameni, sinazungumza ukweli wa moyo wangu.
Hawezi jua Masimbone.
Naomba Mercy, unapoongea ufikirie sana
Mimi
Fikiria kwanza.
miaka ambayo huyu bwana amekuwa akikufikiria na akikutafuta na akiomba fursa ya kusema nawe.
Yes.
Lakini ni too late. Sasa nitafanyaje?
Jambo la pili, sitaki utoe uamuzi saa hii.
Kwa nini?
Usiseme haraka haraka hivyo.
Enda ufikirie.
Nifikirie nini?
Fikiria, chukua muda.
Chukua muda.
Naomba Gilbert, naomba kwanza umweleze Mercy wewe ni mwanamume ambaye umekaa namna gani kimaumbile, uko vipi yani, apate picha kamili ya mwanamume ambaye anaongea kwa simu.
Yes. Yes, nakupata. Yes.
Bas.
Kwanza kabla hapo ningependa kwanza kujua Mercy mwenyewe aniambia ameolewa ama bado.
Ndio
Mama yangu, mama yangu.
Mercy, kwako.
Hapo ndo Biblia
Yeah.
Gilbert.
Kama ananiambia anaolewa ndaheshimu, maanake atakuwa bibi yake mtu.
itaangukia.
Wajua sasa Gilbert, ndio nilikuwa nakuelezea alafu Mwakideu na Tricky wakakatiza.
Yes.
Wakasema nifikirie Boychild, na ndio maana nilikuwa nakwambia nashukuru sana jinsi ambavyo umezungumza na kukuja open na kusema yaliyo moyoni mwako, lakini it's a bit too late because huyu Mercy Mmbone aliyeapa she's taken.
Yes. Yes.
Wa, Mwakideu ita ambulance. Iende moja kwa moja mpaka kwa Gilbert.
Oh.
Yeah, samahani tu, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo, hivyo ndivyo hali ilivyo.
Hata mimi nimekafi.
Basi hata tukutane, tunaomba basi tukutane hata siku moja tutunywe kikombe cha chai basi.
Sina shida na kukutana na wewe kama shabiki wangu naye enzi kazi ambayo naifanya, sina shida kabisa kukutana na wewe, lakini ikifika hapo mahali pa mapenzi na uhusiano, basi inakuwa haiwezekani.
Wewe. Wewe.
Sikutaka niwe shabiki tu, angalau siku moja tu nitafurahi nikikuona nikuone kila mara ukiwa
Hata mimi singependa,
Wewe, huyu ni bibi ya watu
karibu yangu.
hata mimi Gilbert singependa uwe shabiki tu.
wewe.
Yes.
Ungependaje sasa?
Yaani ni vile tu hali hairuhusu, kama alivyosema Mercy.
Yeah, hali ilivyo ni hairuhusu.
Mimi naheshimu kwamba kama amechukuliwa basi tutakubali kwamba amechukuliwa. Gilbert, nafikiri hadi hapo inakuwa ngumu kidogo kuendelea na hii hadithi, lakini ameomba kikombe cha kahawa tu basi akuone.
Haina tatizo, tutaenda hata na wewe na Tricky, haina tatizo.
Yeah.
Mimi sitaki kuwa hapo. Wewe.
Gilbert, kikombe cha kahawa ukija Nairobi, amesema Mercy haina tatizo, lakini ninavyomsikia ni kama ataandamana na mtu mwingine, ndio labda mahanja yakikupanda yashuke.
Yes. Yes. Basi. Yes. Lakini sina tatizo na hilo, kwa hivyo utampatia namba yangu kisha atanipigia.
Mercy, nitapeana namba yako kwa Gilbert?
Usipeane yangu, huwezi ukapatiana namba yangu hewani.
Ape ya atu.
Kwa Gilbert, no, baadaye ye mwenyewe moja kwa moja nipatie.
Mpe Mercy ya Gilbert.
Nitachukua namba yake. Sasa ametuma rafa pale. Nitachukua namba yake, haina tatizo.
Asante sana.
Hizi hali, hii hali ilivyo kama iko hivyo Mwakideu, mimi
Lakini ndo hali ilivyo.
Unatoa nguvu wapi?
Ndo hali ilivyo.
Unatoa nguvu wapi?
Unajua hapa hatudanganyani, tunaambiana ukweli.
Jameni.
Mercy amefanya vizuri kumwambia Gilbert ukweli.
Ai.
Sasa yale mahanja na mahamumu yote yameshuka chini, akijua kwamba hawezi kumpata.
Yaani yeye Gilbert akiamka asubuhi kila siku yeye anaombanga Mungu tu ati oh God have mercy on me.
Na unajua kuna wengine wanaweza kuanza kuomba kwamba ati Mercy mapenzi yake sambaratike ndo abakie tena peke yake. Tuzidi kumwombea Mercy adumu katika penzi lake, na Gilbert naye apate mtu mwingine.
Oh my goodness, have mercy on me.
Mercy, una dada labda? Una dada labda?
Dada mdogo.
Unfortunately, no, nilizaliwa peke yangu tu hivi nilivyo kama mtoto msichana.
Mama ulipewa yote wewe ndio maana.
Kristo shuka, Kristo shuka.
Mimi peke yangu tu.
Zimetimia saa 4 asubuhi saa za Afrika ya Mashariki. Ndio hali ilivyo, msikilizaji.